Wow, ladies and gentlemen, niko hapa katika bustani ya Jeevanjee, at the Jeevanjee Gardens here in Nairobi. And there's we call them Congolese. They are fighting or crying for justice in the country, especially the segregation by the government against the Banyamulenge people. So let us listen to what they're talking about. So it's a procession here, talking about justice for the Banyamulenge people.
Harakisha harakisha, basi hapa muze muje imbere. Muze kuja ko muri batatu. Ko muri bane. Si ndio? Tugenda kibazo. Muze.
The Democratic Republic of Congo, that's the flag. And it's all about justice to the people of DRC. You can see the Banyamulenge are being hunted and killed. We ask the Lord not to look away, but to help us. It's all about the world at large. You see the flag. Vipi bwana yangu bwana?
Yes.
Naona uko hapa. How is it, man?
Yes, boss. Sasa sisi hapa tunataka haki ya watu wetu wanakufa, tunauliwa. Sisi ni Wanyamulenge, ni kabila yetu, lakini wanatuua wakituita kabila ingine, wakati sisi tumezaliwa huko, huko ni kwetu, lazima tupate haki yetu. Yes.
So ni ile vita dhidi ya ukabila.
Ya ukabila. Yes.
So ni hatua mnapiga kwa ajili ya kusikika kwa dunia.
Yeah. Yes, tusikike, tusaidike.
Aha.
Yes.
Jina ni nani bwana?
Naitwa Ngoma Nziza General.
General.
Yes.
Kenya umekuja lini ama umezaliwa huko?
Kenya niko na miaka 2 huko.
Ulikuja mwaka gani huo?
Nilikuja 2024.
2024.
Yes.
Asante. All the best.
Yes.
Kilio kitasikika.
Yes. Yes.
Asante.
Wacha tuombe usaidizi na watusikie tupate usaidizi.
Aha. Ujumbe mnapitisha kwa nani sasa swa?
Tunaomba nchi zote zitusikie juu wametunyamazia.
Dunia kwa ujumla.
Yes, tumeteta sana miaka mingi sana, lakini hatujapata usaidizi wowote.
Wow, simply saying that the world must listen to their cry or the grievances that they are being killed back home or tortured by the government of the Republic of Congo. And what they need is justice. They must be recognized by the government of the day that they are not strangers or foreigners in their own land. Thanks a lot, man, and all the best. Ya, sawa sawa, ni wapambanaji katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaona, tupige hatua. Bendera ni upside down ama iko vizuri bwana?
Ah, iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Iko sawa bwana. Fumbu, vipi sasa mtu yangu bwana?
Poa sana.
How is it? Mbona umati huu mkubwa?
Manzeni kuja kutetea tu wakwetu wenye wananyanyaswa. Tumechoka, tumechoka. Sasa tunataka haki yetu.
Wananyanyaswa na nani? Nani hawa wanawanyanyasa?
Unajua tu ni ukabila tu, yani kutotakwa na wenye tunaishi na wao, unaona?
Tenga.
Kututenga na si wenyewe ni Wakongo.
Muhimu sana. Kwa hiyo ni kilio kwa serikali pamoja na jamii ya kimataifa.
Naam, ndio waweze kutusikiza na kuweza kutatua hiyo shida yenye inaendelea huko Kongo.
Sawa sawa, muhimu sana.
Yeah.
Umoja wa Mataifa, mataifa bara Afrika na dunia kwa ujumla. Bila shaka ndio ujumbe huo. Vipi bwana mtu yangu bwana?
Ah, poa sana.
Nyinyi vijana wadogo na vita hivi kidogo imewaathiri pakubwa. Upo Nairobi ndio, lakini sasa ujumbe kwa nini hapa? Mbona
So tumekuja hapa kwa nini peaceful demonstration ndo government ya Congo ndo iweze ku stop killing our community, iache kuwa community yetu ya Banyamulenge. Yeah.
Kwa nini mnauawa ama kutengwa?
Tunauawa juu wanasema sisi si wa Congo. Sawa, wanatutenga, wanasema sisi ni wa Rwanda na sisi ni wa Congo.
Kwani hiyo land iko Rwanda, mahali mnaishi?
Ni Eastern DRC iko Congo, si Rwanda.
Muhimu sana, ujumbe mwafaka, jambo ambalo lazima litatuliwe na Jumuiya ya Ulaya ama UN kwa ujumla. Asante sana. Bila shaka wahusika wakuu haona wote wakiwa wamesimama, nyuso hizo za huruma, wakitafuta msaada wa dunia, hata hivyo kwa ajili ya kupata haki yao. Wote kwa hakika wakiwa na hamu ya kupata utulivu katika taifa lao na kuwa sehemu ya watu ambao watafanikisha maendeleo kwa faida ya nchi hiyo, Afrika Mashariki na Kati, Afrika na dunia kwa upana. Ni ujumbe ambao unaona uko hapa.
Okay, let me take this opportunity to express my heartfelt gratitude to the good leaders of Kenya and the good people of Kenya for giving us this great opportunity. And so let me just take some few minutes and read this memorandum to international stakeholders, East African community, diplomatic missions, and human rights organizations from Banyamulenge community in Kenya, April 20, 2026. Subject: urgent alert, systematic violence and humanitarian crisis facing the Banyamulenge community in Eastern DRC. 1. Executive summary. This memorandum serves as a formal alert regarding the deteriorating security and human rights situation targeting the Tutsi Banyamulenge community in the Eastern Democratic Republic of Congo. Current indicators reveal a systematic campaign characterized by dehumanization, the total destruction of economic livelihoods, and targeted military operations. We urgently request immediate international intervention to prevent further escalation toward a humanitarian catastrophe and ensure the protection of vulnerable civilian population. 2. Historical context, the politicization of identity. The current crisis is fueled by a long-standing manipulation of indigenous versus non-original identities used to marginalize Rwandophone Congolese. South Kivu, Banyamulenge. Despite a documented presence in the high plateaus since the 18th century, the Banyamulenge have faced repeated attempts at political disenfranchisement since the 1970s. North Kivu, Tutsi. Following the 1885 Berlin Conference, significant Tutsi population became Congolese citizens via border demarcation. Labeling these groups as newcomers is a factual inaccuracy used to justify exclusion. Legislative barriers. The 1981 Nationality Law number 81/002 created a legal vacuum that effectively stripped many of their citizenship rights, transforming a domestic population into foreigners on their ancestral lands. 3. Security dynamics and armed proliferation. The security landscape was irrevocably altered post-1994 with the influx of armed elements, FDLR, into the Kivu regions. These groups have exported a lethal ideology that has since been integrated into local security structures. Of grave concern is the reported operational coordination between the Congolese National Army, FARDC, the Wazalendo militias, and foreign armed elements, FNDB and FDLR. 4. Documented humanitarian impact from 2017 to 2026. Data collected since 2017 indicates a deliberate policy of socio-economic destruction. Casualties. More than 1,500 individuals have been killed specifically because of their Banyamulenge identity. Economic decimation. The looting over Of over 600,000 head of cattle has dismantled the community's primary means of survival and social cohesion. Mass displacement. More than 600 villages have been destroyed, resulting in the clearance of 95% of ancestral Banyamulenge lands in South Kivu. Infrastructure. The destruction of 147 schools and 57 health centers represents a long-term deprivation of fundamental human rights. Refugee crisis. There are currently 130,000 documented Tutsi refugees in Rwanda, with 1,000 more in Burundi and Uganda, unable to return due to credible threats of violence. 5, recent escalation and the security vacuum. The formal integration of the Wazalendo as stated aligned actors in April 2022 has significantly escalated the threat to civilians. Regional intervention. Since 2023, the presence of over 10,000 Burundian troops in the high plateaus has coincided with increased civilian blockades rather than de-escalation. Uvira emergency. Following the security vacuum left by the AFC M23 withdrawal on January 15, 2026, 98% of Banyamulenge families fled Uvira due to a lack of neutral protection. Currently, 1,201 persons remain stranded in Kamanyola without basic aid. Aerial operations. Since early 2026, the use of heavy weaponry and drones in Minembwe has led to the destruction of 40 additional villages, signaling a shift toward more lethal warfare methods. 6, recommendations for multilateral action. To uphold the responsibility to protect, we propose the following measures. Diplomatic engagement. Facilitate high-level dialogue with the African Union, AU, to ensure the immediate cessation of hostilities and the withdrawal of non-neutral foreign forces. 2, humanitarian corridors. Establish secure, internationally monitored corridors to lift the current blockade and provide life-saving aid. 3, accountability. Support an AU-led independent commission of inquiry to investigate reports of ethnic cleansing and crimes against humanity. 4, targeted sanctions. Implement sanctions against individuals found to be inciting ethnic hatred or coordinating attacks on civilians. Right of return. Develop a tripartite framework for the safe, voluntary, and dignified repatriation of refugees to their ancestral lands. Conclusion. The narrative of quote-unquote inter-ethnic conflict fails to capture the asymmetric nature of this violence. This is a targeted campaign against a minority community that requires a robust, protection-oriented response. We urge the international community to transition from observation to active prevention. Thank you.
Thank you. The lady brief. Make it brief. Start with your name, eh? Start with your name.
My name is Uwase Uwitonze from the community of Banyamulenge. I come here to urge the stop of the droning of Banyamulenge in Minembwe and to stop killing our minority community. Here is what I'm going to read. From us, the Banyamulenge Women Community, international partners and human rights organization, East African Community, and Diplomatic Mission, We urge systematic ethnic cleansing and humanitarian blockage of the Tutsi Banyamulenge in DRC. This memorandum serves as a formal plea for immediate intervention to halt the escalating ethnic cleansing of the Tutsi Banyamulenge in the eastern DRC. We bring to your attention a state of existential urgent caused by systematic violence, the weaponized of sexual assaults, and a lethal humanitarian blockage enforced by Burundian and DRC forces.
Yeah, at the CBD Nairobi, they're crying for justice of their people. Written in English, DRC and Burundi, stop killing the Banyamulenge people. You see, it's all about God, the people of Burundi. A clear indication that some characters have been identified as the main culprits of the mass killings in the eastern DRC, especially to the Banyamulenge ethnic community. So from the look of things, it's like they're being targeted. You see? So sad. And yeah, it's all about me, women, men, children, fighting for their rights, their fundamental rights and freedom. Vipi mzee? Pamoja. Wow. Naona bendera ya Burundi hapa bana, kwa nini?
Bendera Warundi wanatuua mbaya,
Wao ni sehemu ya shida ya Kongo?
Hao walipewa pesa wakakuja kutua huko kwetu. Hao ndo wanafanya huko kwetu kuwe na amani kidogo, yaani wanasapotiwa na president wa Kongo. Tumekataa, tunawaambia wachunge nchi yao, pia wako na shida,
hata wako na njaa mbaya.
wako na njaa bado.
Sawa sawa. Naona hapa being nya Banyamulenge ama Mnyamulenge is not a crime. Ndio ujumbe wenu huo swa, kwamba sio dhambi wala hatia kuwa mmoja ama jamii ya Banyamulenge. Na ndio sasa mmekutana hapa. Nani ataongea hapa? Sauti ya mtu yeyote ile. Una la kusema?
Nini? Kuna mwenye
Ehe. Unasemaje sasa?
Sisi tunakemea serikali ya Burundi na ya Kongo inaongozwa na Tshisekedi. Wanaua Wanyamulenge. Tunahitaji haki yetu.
Hii haki mnatafuta kutoka kwa nani haswa?
Haki tunatafuta kutoka kwa nchi yetu ya Kongo.
Ha?
Juu Wanyamulenge na sisi ni Wakongomani, tunataka haki yetu.
Na ni ujumbe rasmi kwa Rais Felix Tshisekedi Ndayishimiye, na sio wao pekee, manake kuna Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa.
Yes. Yes. Yes.
Ndio ujumbe lazima ufike kwa faida ya watu wa Kongo kwa ujumla, hasa Banyamulenge.
Yes.
Asante sana na kila la heri. Safi sana. Wow, so it's all about justice. Sio ujumbe huo, ni bendera. Stop killings the Banyamulenge ndio ujumbe tosha. Kwa hiyo ni ujumbe ambao umekuwepo tangu mwanzo kwamba vita ambavyo vimeendelea kwa muda mrefu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lazima ifike kikomo, na ndio sauti ya wakubwa kwa wadogo, watoto kwa watu wazima. Unaweza kuona watoto wa kike kwamba wanatamani kuona amani ikirejea katika taifa lao na mtu yeyote yule asije akabaguliwa Kwa misingi ya kabila lake, manake wanaamini kwamba wote ni wamoja. Mipaka iliyoletwa na wakoloni si lolote si chochote, na kwa vyote vile lazima hata hivyo waishi kwa pamoja na jamii iweze kunawiri kwa faida ya vizazi na vizazi. Kwa hiyo ni kilio na sauti wanaotoa wakiwa katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, Nairobi CBD, hapa ambapo wamekongamana katika bustani ya Jeevanjee kwa ajili ya kutoa sauti zao. They are crying for the grievances in the DRC. Ujumbe mwafaka mzee, kilio cha haki. Naona mmekusanyika hapa. Kiswahili, Kifaransa, Kizungu, gani afadhali? Kiswahili, Kifaransa, hata Kirundi hiyo is okay, ama Kinyamulenge is okay.
Fanya interview.
Siogope mzee, habari za leo? Na naomba nikupe shikamoo kwa sababu ya umri.
Tuko salama. Asante.
Tupo hapa na mnapitisha ujumbe kwa dunia. Ujumbe gani huu na ni kwa nini?
Ya, asante sana. Leo tuko hapa kwa sikitiko na huzuni mingi ya nchi yetu na watu wetu wanauliwa na wakiuliwa na government yetu pamoja na nchi zingine ambazo zinaungana na hiyo nchi yetu, sana sana nchi ya Urundi, nchi ya Burundi.
Kwa nini mpigwe nyinyi tu na katika ardhi ya nyumbani?
Hiyo ndiyo inayotutia hiyo huzuni sana, ni kwa juu tuko wengi, lakini sisi ndo tunaonewa, sisi ndo tunaomba haki yetu, na ndio maana tunauliwa juu ya kuomba haki yetu.
Na kule nyumbani labda, manake mko hapa ndio, lakini wapo wengine nyumbani ambao wanapitia masaibu haya. Je, mna wawakilishi katika mabunge ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kazi zao haswa wanasemaje?
Hiyo tumesema na tumejaribu kuimarisha hiyo tatizo, na tumepana hiyo ongezi yetu huko kwa seneta, hata hawakutusikia.
Inaweza kuwa hawa baadhi ya waseneta na viongozi ni baadhi ya probleme ambao mnapitia, wao ndio sehemu ya tatizo, manake wapo bungeni lakini hawapiganii haki yenu ya kimsingi.
Hiyo ndiyo inasababisha hiyo yote. Hata tumewachagua kama wabunge, lakini hakuna jambo lolote ambayo wametendea wa haki ya binadamu ambao wanauliwa, na ni kabila moja tu inazulumiwa.
Jina nani?
Jina naitwa Charles.
Charles.
Yeah.
Asante sana, itakuja siku njema.
Asante.
Safi.
Sisi tunauliwa every day, every time, watu wanakufa, watu wanauawa, mang'ombe, madrone, watoto kila siku. Hata leo tukiongea asubuhi watu wamekufa hapo. Hebu imagine kitu kama hiyo.
Nani anafanya mauaji haya?
Hiyo ni Burundi na Kongo. Tshisekedi na Ndayishimiye ndio wanao watu hivyo.
Kwa majina naitwa Chairman Zawadi, ambayo nimesimamia area ya Bypass, Kamaki, Solwai, Kamulu, Utawala.
Aha. Naona vijana pia wameshikwa na mori hapa, wanataka haki.
Yani ni uchungu, wako na uchungu mwingi sababu wazazi wetu wanauawa kila siku. Every single day watoto wanauawa wazazi. Ndio maana tuko hapa tukiomba rais wa Burundi na Felix Tshisekedi wasimamishe mauaji.
Haya maandamano tupo naona Nairobi. Je, kuna Wabanyamulenge wengine nchini Uganda, Tanzania na kadhalika?
Wako hizo area zote wako na wao kila mahali wako lazima wafanye maandamano, sababu kila Mnyamulenge mahali yako all over the world lazima tuandamane sababu ya Tshisekedi na Ndayishimiye.
Aha.
Lakini huenda pengine ikawa ni changamoto katika mataifa mengine kufanya maandamano. Tanzania ni mtihani, Kenya ni uhuru, ama Uganda inaweza kuwa ni afadhali. Ama huoni kwa sababu wanaogopa kufanya maandamano kule.
Lazima ipitishwe kwa njia ambayo ni halali. Tuombe ile serikali kwanza. Tunashukuru serikali ya Kenya ambayo imetukubalia wakatupea nafasi na kibali ya kufanya maandamano haya.
Ni jambo ambalo linakosekana katika mataifa mengine na ni kitu ambacho mnatamani hata hivyo sauti hii ambayo inatoka hapa Nairobi isikike, sio Kinshasa peke yake ama Bujumbura Burundi, bali ni kwa wahusika wote duniani, mpaka kwa Trump mwenyewe.
Hii ujumbe wetu lazima Trump mwenyewe asikie na atimize, ajue kwenye ako katika mezo yake ikulu ya Washington DC, lazima asikie malalamishi yetu na kilio, asimamishe, apigie Tshisekedi simu kwa sasa, amwambie tunataka amani.
Alikwisha ongea na Tshisekedi, alikwisha ongea na pamoja na rais wa Rwanda. Mbona tena bado kuna sekeseke nyingi hapa?
Ni sababu yale ambayo ile mkataba ambayo wamesaini wamekubaliana, Tshisekedi hakuyatimiza. Sababu ndio maana tuko hapa. Ukiangalia wakati wamesaini mkataba kuna siku ambazo zimepita, lakini kwa sasa ndege za kivita zinaendelea kuuawa wazazi wetu na watoto wetu.
Muhimu.
Stop killing Banyamulenge! Stop killing people Banyamulenge! Stop killing Banyamulenge! Stop killing Banyamulenge! Stop killing. We need justice! We need justice! We need justice!
Tunataka amani, tunataka amani Kongo. Kwa nini tunaweza kuuliwa kama wanyama? Kwa nini? Kwa nini? Sisi ni wazaliwa wa Kongo, vizazi na vizazi na vizazi. Sisi ni wazaliwa wa Kongo. Kwa nini tunaweza uliwa kama wanyama? Sisi wanyama, kama wanataka kuwa Ndayishimiye, Tshisekedi wanaua Wanyamulenge, wanawapiga madrone, wanawapiga. Kwa nini tunaweza uliwa kama wanyama?
Justice! We need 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 justice!
We are in the streets of Nairobi. You can see sauti za waandamanaji katika barabara ya yes, barabara ya Koinange, barabara ya Koinange hii.
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge in Minembwe.
Unaona, bila wasiwasi wowote, bila bugdha, ni ujumbe tosha kutoka kwa waandamanaji.
We need the justice for Batutsi. We need justice. Stop killing, please. Stop killing, please. Government of Congo Kinshasa, stop killing Banyamulenge.
Babone. Babone. Justice!
Justice! Justice! Justice! Justice!
Justice for the people.
For Banyamulenge, justice for Banyamulenge, we need justice.
How many years now? 21. 21 years.
25, 25, yeah.
25. Oh.
We need justice. We need justice for Banyamulenge. Justice. Stop killing Banyamulenge, government of Burundi. Justice. Justice. We need justice. We need justice. We need justice. Stop genocide in Minembwe. Banyamulenge, we need justice. Stop genocide in Minembwe. We are tired. To civilian. Stop drone attack for civilian. Stop to civilian. Stop drone attack for civilian. Drone attack for civilian. Stop drone attack for civilian. Tshisekedi, stop killing Banyamulenge. Tshisekedi, stop killing Banyamulenge. Justice for Banyamulenge. Justice for Banyamulenge. Justice, justice, justice. Justice for Banyamulenge. Justice for Banyamulenge. Stop genocide. Stop genocide. Stop genocide for Banyamulenge. Stop genocide for Banyamulenge. We need justice. We need justice. Justice, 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 justice.
We need justice. We need justice. Stop drones. Ndayishimiye, stop drones. Drones, Ndayishimiye Tshisekedi. We need justice for people Banyamulenge.
In DRC.
In DRC.
Sawa sawa.
In Minembwe.
Minembwe.
Precisement in Minembwe.
Specific.
Specifically in Minembwe. We need justice. Stop.
Asante. Yeah, so Operation Fight for Justice, the people of Burundi.
Mungu nkomeshe.
We need justice.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Tshilombo Tshisekedi.
Tshilombo Tshisekedi.
Tunataka haki yetu Banyamulenge.
Tunataka haki yetu Banyamulenge.
Haki yetu.
Haki yetu.
Tshisekedi. Unatuua.
Unatuua.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Tshisekedi.
Tshisekedi.
Ndayishimiye.
Ndayishimiye.
President wa Burundi.
President wa